Fahamu maabara zinafanyaje kazi hapa nchini pamoja na mambo mengine ya utendaji kazi ndani ya maabara. Nimezungumza na Rais wa chama cha wanasayansi wa maabara nchini, Yahya Nung'a.
Kwa sababu sampuli mara nyingi huwa hazitembezwi. Anapotoka mgonjwa kwa daktari, anapewa maelekezo ya kwenda kupima maabara moja kwa moja, na akishafika kule basi anapewa maelekezo sampuli ile ambayo anatakiwa aitoe mwenyewe, huwa anapewa namna ya kuichukua, baadaye anaileta maabara. Kwa hiyo hatuna maabara ambazo zimeelemewa kufikia hatua ya mgonjwa kumwambia aje siku nyingine au arudi.
Nini kimetokea kiasi cha kwamba maabara inaweza ikapokea sampuli za mapapai ya magari, yani kwa mazingira yapi? Inakuwaje majibu hayo yanatokea yanakuwa sawasawa na binadamu?
Lazima kuna utaratibu utafanywa ili kuweza kugundua majibu hayo yamepatikanaje. Kwa hiyo upelekaji wa hizo sampuli hauwezi ukaifanya mashine ishindwe kusoma kitu ambacho kimeonekana. Kwenye upimaji kitu chochote unaweza ukapeleka kitapimwa. Sisi kwenye kufundisha tunapotuwapa wanafunzi wetu sampuli, hatuwapi ile sampuli kabisa kutoka kwa mgonjwa. Tunawapa kitu ambacho tumekitriti kiweze kutoa majibu yanayofanana na yale ambayo tunayakusudia kutoka kwa mgonjwa.
Sawa, kuna uwezekano kwenye hizo maabara ambazo mnafanyia kazi ukaletewa sampuli ikafika labda mathalan 20 ikatoa majibu ambavyo baada ya muda fulani tena ikifika hizo hizo sampuli kwa idadi ikatoa majibu yale yale, au kuna namna ambavyo hizo maabara zinafanya kazi kwa muda fulani inabidi zipumzishwe, labda ichukuliwe mashine nyingine?
Ufanyaji kazi wa sampuli, amini wa mashine, haudetermine idadi ya sampuli kwa muda fulani. Ziko maabara ambazo mashine hazizimwi kabisa, yaani muda wote ziko zinafanya kazi 24/7. Kwa hiyo kama umepata mashine ya namna hiyo, unapoamua kuifanyisha kazi basi, lakini ziko specification kwamba hii mashine mliopata kwa siku ifanye sampuli kiasi kadhaa, lakini mara nyingi mashine zilizopo katika maabara zetu zinafanya chini ya kiwango, yani maana ya sampuli zinakuwa chache kuliko ambazo zile zimewekwa.
Kuna mazingira gani yanaweza yakatokea mtaalamu wa maabara akajikuta anafanya ndivyo sivyo?
Wataalamu hao wamefundishwa vizuri, wanafahamu taratibu za kufanya kazi ndani ya maabara, wanajua mashine zinaandaliwaje kabla ya sampuli kuwekwa. Kwa hiyo zinaweza ikatokea hizo era mara chache sana, lakini haziwi zile ambazo zinategemewa kutokea mara kwa mara.
Lakini kwenye mazingira ya kirusi kipya kwa mfano kama corona, yawezekana makosa yakatokea, sivyo?
Na hawa wataalamu wetu wa maabara wanajifunza upimaji wa virusi vyote. Inapotokea kuna mlipuko, basi ni wanapitia mafunzo machache tu kwa ajili ya kujikumbusha na kuweza kuwa competent kwenye upimaji moja kwa moja.
Ukiwa unamaanisha haiwezekani kukawa kuna makosa ya kibinadamu?
Makosa ya kibinadamu yanaweza yakatokea kabla ya kufanya hiyo sampuli.